Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Karibu, nipo na gazeti la Mwananchi, Nipashe, Uhuru, Habari Leo pamoja na Mwana Spoti. Mwana Spoti, nipo nalo leo gazeti la Mwana Spoti na habari kemkem ikiwemo tukio la jana. Tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza, serikali yatoa angalizo, ni kosa mabaunsa kugeuzwa walinzi, yasema ni wanamitindo ikiwaonya wanaowapa kazi za ulinzi kufanya vurugu. Tukio la vurugu Kibaha kumtoa mjane la guswa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Biashara ya tu unamwona mtu amejaza kwa sababu ana mahiha mamuscles yamejazia, unaona huyu ni mlinzi, kumbe ni bouncer. Unajua kuna tofauti ya bouncer na mlinzi. Unajua maana ya mlinzi? Mlinzi sio lazima awe amejazia. Sasa kama hivyo Mheshimiwa Rais si angekuwa na mabouncer 8,000, kila bouncer awe mlinzi wa Mheshimiwa Rais. Kama ingekuwa ndio hivyo kirahisi rahisi tu hivyo, we sio kila aliyejazia ni mlinzi. Tufate utaratibu. Chukua ile bouncer naita mlinzi, yule ni bouncer. Na wengine unakuta kofi moja tu anaanza kulia, mwambie mama, na bouncer wake, mama namwambia. Hiyo ni habari ya kwanza gazeti la Mwananchi. Twende habari ya pili, inasema matumaini Tanzania kuzalisha chuma. Mbona sasa, mbona kila kitu tunaagiza? Tunaagiza hadi toothpick, tunaagiza sijui nini. Sasa matumaini yapo Tanzania kuzalisha chuma kwa sababu rasilimali watu tuna rasilimali zenyewe za kutengenezea hivyo vyuma tuna, why not? Why not? Tengeneze vyuma wenyewe. Lakini habari nyingine inasema teknolojia inavyovutia wengi NCBA. Katiba mpya KKKT kumpa nguvu mkuu wa kanisa. Naona Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu hapa Dr. Alex Geas Malasusa katika vazi la kiaskofu lile, safi sana. Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tugeukie gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari ya kwanza, India, marais Afrika kujadili akili unde usalama baharini. Akili unde usalama baharini, mambo ya kuibaiba samaki. Sasa mimi ningeshauri samaki wengine wafungiwe mashine, wao wanapiga simu, tunavuliwa huku, kuna watoto wangu ambao ni kama dagaa wanavuliwa, mbona hii meli sio ya huku? Sasa utajuaje samaki ni wa nchi fulani au ni wa nini? Lugha. Samaki unakuta anapiga kizaramo, unajua huyo samaki wa bahari ya Hindi, maeneo ya pwani pwani huko, kizaramo samaki anakuvalia dela. Safi sana, akili unde usalama baharini, noti barabarani. Serikali yagonga mwamba kutaifisha mali za mshtakiwa dawa za kulevya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Imegongaje mwamba sasa? Kwa sababu alipokamatwa unajua tu tuuze mali zake, lakini shwa jamaa tafuta wanasheria, mbona hizi mali alitapata kihalali au ilikuwaje? Sijui nini tunafanyaje kama serikali? Mbona ana mali nyingi ambazo tukiuza hizi zote tunaweza tukajenga barabara za serikali za mitaa huko wapi? Kwa imegonga mwamba, hakuna kuuza mali. Lakini habari kuu ya masikitiko sana, mauaji mwanachuo IFM, nusu kichwa na maini vya kutwa kwa mganga. Nipashe yatinga eneo la tukio ikishuhudia mbinu zilizotumika kuhifadhi viungo hivyo kwa siri, majirani wafunguka kwa undani. Habari hiyo kamili inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema uchukuzi sasa dhahabu ya uchumi wa Tanzania. SGR yaingiza zaidi ya bilioni 169 ndani ya miaka miwili. Abiria waongezeka kwa kasi. Bilioni 169, bado moja tu hapo ifike bilioni 170. Watu waendelee kutumia SGR. Panda SGR pale chapu tuna inavyounganisha hivi mikoa mpaka nje huko itakuwa ni mambo bien. Lakini habari nyingine inasema wazee 120 Dar es Salaam walia kuporwa majengo na CCM. Wazee 120 da walia. Sisi wazee mnalia kwa sababu gani? Tumeporwa majengo. Nimeporwa majengo na majambazi au na nini? Pana tumeporwa majengo na CCM. Chama cha Mapinduzi kimetupindua kwenye majengo yetu. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Lakini watumishi serikalini wabainika kutumiwa dawa za kulevya.
Watumishi serikalini wabainika kutumia dawa za kulevya. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Unafika tu ofisini unashangaa bosi muelewa anaongea pande mbili mbili. Bwana mimi nilikwambia hivi asubuhi, au bwana ulisema hivi asubuhi? Ah, mimi sikusema. Kumbe asubuhi alikuwa amewaka. Au unakuta kama mtumishi pia ni mwalimu, anafika pale kwenye somo la Kiswahili anapiga mathe. Mwalimu unatufundisha mathe. Ni somo langu kwa Kiswahili, sasa kwa undani zaidi lazima mfundishe mathematics. Tupinge madawa ya kulevya, hayo yana athari kubwa sana kwenye jamii yetu. Waziri awaweka madaktari kitanzini wagonjwa kukosa dawa hospitali. Habari inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Kukosa dawa hospitali ni kwamba hao hao madaktari pia sometimes wana pharmacy nje. Hamna dawa humu ndani, kuna pharmacy hapo nje inaitwa Mgalatupa. Dr. Mgalatupa, tuna dawa zote ambazo hazipatikani humu ndani. Humu ndani kuna Panadol, mwambie pharmacy wakupe Panadol, alafu utoke nje ukapewe dawa. Miezi 10 abiria milioni 5.5 watumia usafiri treni SGR. Hiyo ni habari ya kwanza nikiwa nimeangazia sasa habari katika vichwa mbalimbali kurasa za gazeti la Uhuru. Hotuba Wizara ya Uchukuzi inapatikana ukurasa wa 9 mpaka wa 11 katika gazeti hili. Lakini mtandao usafirishaji kemikali hatari wanaswa. Yes, ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru. Ni kishindo, habari kuu gazeti la Uhuru, bilioni 169, mizigo tani 102,452. Yes, milioni 27.76 kiwango cha tani kilichohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam 2025 2026, sawa na asilimia 70.62. Lakini habari nyingine inasema CCM vunjeni makundi ya uchaguzi, amesema hayo Mheshimiwa Rais Mwinyi. Hilo lilikuwa ni gazeti la Uhuru. Moja kwa moja sasa tugeukie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari ya kwanza, auawa kwenye usuluhishi mgogoro wa mipaka. Yaani kuna mgogoro unatokea, badala sasa kwenda kusuluhisha yaishe, wewe unasuluhisha sasa mpaka kinanuka, kinaumana. Hey! Kuna maugomvi mengine sio ya kuingiliaga, ukiingiliaga tu inakula kwako. Wewe unakuta watu wanapigana na mapanga, wewe unaingia pale na hekima. Kwani wanapigana na hekima? Wao wanapigana na mapanga au wanapigana sio na vitu vya hatari. Wewe unafika unaingia na hekima. Hekima wanakurarua watu. Poleni sana wafiwa pamoja na kupata na majanga hayo, lakini tafadhali tuepushe migogoro ya ardhi, haswa ile ambayo inahusisha nyumba za urithi, maeneo. Unakuta muda mwingine tu umejenga eneo lako unagombana na jirani, ile sehemu ya njia anajenga ukuta, si eneo lake. Unabidi wewe unatengeneza zile kamba, familia inakuwa maninja, mnaruka ukuta. Habari kuu gazeti la Habari Leo, uchukuzi yafanya kweli, shehena TPA, mapato ATCL juu, mchango kwenye uchumi wa kuwa, serikali yavuna bilioni 169, safari SGR, bandari ya Bagamoyo, mambo safi. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine sema Mheshimiwa Dr. Mwinyi ataka ufanisi kamati maadili CCM. Habari inapatikana ukurasa wa 7. Lakini katika ukurasa wa 7 mahakama yatangaza mikakati kesi za mirathi ardhi. Naam. Habari nyingine nasema Mheshimiwa Mwigulu aita wawekezaji viwanda vya dawa. Safi Mheshimiwa Mwigulu, viwanda vya dawa, viwanda vya dawa viwepo hapa sana sawa sawa, pia sana sana dawa ya Azuma ya Azuma, kwa sababu vijana siku hizi wanaangukia pua na UTI inakuwa ni sugu. Sasa kuna muda mwingine mtu anapigwa na UTI kiasi kwamba hata akipiga ile Azuma inadunda, kwa hiyo inabidi aende makao makuu ya Azuma wenyewe waweze kumtundikia drip yenyewe ili aweze kupambana nayo. Lakini habari nyingine inasema uimara wa uchumi Tanzania waivutia IMF yakubali kutoa zaidi ya bilioni 974. Habari kamili ukurasa wa 7. Hilo lilikuwa ni gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja tuende kwenye habari za michezo na burudani. Habari za michezo na burudani. Tuanze na habari ya kwanza ama ya mwisho? Tuanze na habari ya Mbeya City 0 Coastal Union 2. Matokeo mengine si mnayajua au kuna haja mimi kuyaelezea? Lakini habari nyingine nasema Nabi Kamara kuna nini? Tunajua mchezaji huyu alikuwa na kaba namba zote atapiga, lakini sijui ndo anasemaga wachezaji kupigana juu juu inakuwaje mchezaji kuja na kiwango hii alafu saa hizi hamna kitu inakuwaje? Sauzi wazee wa vuvuzela Tua Marekani na somo la 2010 ni Mexico dhidi ya Afrika Kusini Juni 11 kundi A, na bado tu siku 28 kuelekea FIFA World Cup kule Marekani, Canada pamoja na Mexico. Panga la mapro sita Dodoma Jiji, Dodoma Jiji, Dodoma Jiji yatibua rekodi mechi ya 43. Dodoma ametibua rekodi goli 3-2, pointi 3 muhimu. Shwa! Diarra, naomba sabu, hakuna kutoka Diarra, tunakutegemea Moisa. Sinataka nitoke, nisijazoea, nishazoea clean sheet. Yanga achezea. Hiyo ni habari yangu mimi ninavyoisoma, mnazunguka zunguka nini? Yanga achezea, lakini habari leo inasema Yanga yatobolewa. Nipashe inasema Yanga AC Chali. Habari Uhuru inasema Yanga yatema pointi, ilikuwa imezimeza pointi 3 imetema. Lakini Ommy Dimpoz Nandy uso kwa uso na rais wa Ufaransa, safi sana. Na pia Abby Chams kwa live pale Kenya kwenye ile tamasha. Hongereni sana wasanii wetu kutuwakilisha vyema, mpaka bengi wetu tunawaza kazi mnazofanya nini, ni hizi hizi tunazofanya sisi, mbona sisi hatukutani na hao? Rekodi 2 Dodoma Jiji ikichapa Yanga, gazeti la Mwananchi likimaliza namna hiyo. Na ndugu zangu, ilikuwa ni Pepa Talk, ulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew, na tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Nyuma ya kamera yupo Sadi. Tuonane asubuhi ya kesho.